Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, karibuni sana wana Vumbua TV katika siku ya leo, siku ambayo tunaangalia vitu ambavyo vimekuwa vizuri na kuwa hodari, lakini ni siku ambayo watu wanafurahi sana na kuangalia yaliyojiri katika maisha. Leo ni siku ambayo tunaangalia sana mambo makuu yaliyotokea katika soka, yani kandanda, ambapo ni baada ya Yanga Sport Club ya Tanzania jana kushuka uwanja wa Tunisia kule nchini Tunisia na kufanya makuu ambayo hayajatarajiwa na watu wengi, lakini yamekuwa tayari kwa kupinduliwa meza, maana wanasema wamepindua meza. Lakini katika siku hii usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari hii ni nyeti zaidi pale ambapo inakuja kusikilizwa na kuongelewa na watu kama sisi nyie mkiwa wasikilizaji, pale ambapo tunaangalia vitu vijembe vinavyojiri katika mitandao na live live kabisa, kujibizana kwa mitandao, maana hawajaonana live kwa sababu mmoja yupo Tunisia, mwingine yupo Tanzania. Baada ya Yanga jana kushinda goli 1-0, goli iliyofungwa na Aziz Ki, goli tamu na goli la mauaji ambalo iliwafanya Waarabu watetemeke miguu kama vile alivyoimba wimbo Live Van, yani Vanny Boy alivyosema tetema ama matetema, kama ndivyo alivyoimba ndivyo walivyotetema jana Yanga Sport Club, huku wakiwa na kidedea mitandaoni kote wakitawala wao. Maneno ya huku na kule kupishana, yani maneno ya Ally Kamwe na mwenzie ambaye anaitwa Ahmed Ally wa Simba yamekuwa ni tete na hatari kwa mitandao baada ya kuonekana kwamba Ally Kamwe amekuja na kujigamba na kujitapa zaidi na zaidi kwamba alisema labda walazima wajifunze. Yani Ally Kamwe anasema kakake Ahmed Ally alisema lazima wajifunze, hawezi kufika makundi. Sasa wametinga na kutawala mpira kote kote. Anasema hii ndo Yanga champion, Yanga mabingwa, anavyosema Ally Kamwe. Na nukuu maneno ya Ally Kamwe. Ally Kamwe ameongea mtandaoni na kujidai kwamba Yanga ni Yanga, Yanga haijawahi kukosea, lakini kukosea mara moja ni kuteleza mara moja, si kuanguka. Ni sasa na msemo wa kwamba ukiona Liverpool au ukiona Simba amelala, sio kwamba hawezi kukamata, anaweza kukamata vile vile. Ametumia kauli ya mnyama Simba sababu Simba ni mnyama. Lakini vile vile Ally Kamwe amedai ya kwamba yeye ni mzoefu katika mpira na anaijua soka. Amesema kakake Ahmed Ally ilifika muda wa kucheka, amecheka, umefika muda wa kunyamaza. Amesema maana kicheko chao ni kama nguvu ya soda, maana atacheka kwa muda mfupi lakini atalia. Sasa hivi macho yanamtoka, anasema yeye ni Yanga, Yanga jangwani damu, ambapo sasa wameonyesha kwamba Waarabu sio kitu. Haya si magoli ya tano, Yanga haijawahi fungwa 5-0. Ndivyo anasema Ally Kamwe. Amesema Yanga haina historia ya kufungwa 5-0, haina historia ya kufungwa 4-0 ugenini. Sasa huyu Ahmed Ally amemjibu na kusema ni kweli Yanga haijawahi kufungwa 5-0, iliwahi kufungwa 8-0 miaka hiyo ya zamani katika Uarabuni na magoli 11. Vile vile anasema hamjawahi kufungwa 5-0 katika miaka ya karibuni, japo miaka 24 hamjashiriki kuingia kwenye makundi. Leo ndio sherehe yenu, ndo Ahmed Ally amesema. Lakini vile vile hamjawahi kufungwa 5-0, lakini mmefungwa na mnyama 6-0. Sasa ni maneno ambayo wanasema ni maneno ya watani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.